Majira ya mchana leo Feisal Salum Feitoto aliwasili pale katika ofisi za shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akiwa na aliyemsaidia Simon Msuva kushinda kesi kwa maana ya CAS. Mara hii amewasilisha barua ya maombi kwa TFF akitaka kuvunja mkataba wake na klabu yake ya Young Africans Sports Club. So taarifa kutoka Karume zilizo ofisi ya TFF zinasema Feitoto amepiga hatua nyingine katika kuhakikisha anaachana na klabu yake ya Young Africans Sports Club baada ya kuwasilisha taarifa ya yeye kwenda kuomba au kuwasilisha barua pale TFF ya kuvunja mkataba na klabu yake ya soka ya Young Africans. Mara baada ya taarifa hiyo ambayo imeweza kuchapishwa kwenye vyanzo mbalimbali, hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umemjibu kwa mara ya kwanza Feisal Salum Feitoto kupitia katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram juu ya namna ambavyo wao pia wamekuwa wakihusishwa na taarifa ya marejeo na namna ambavyo Feisal Salum anapasa kurejea. Klabu ya Yanga imechapisha taarifa kwa umma ikisema klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu swala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 ya mwezi Mei ya mwaka 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Young Africans iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdallah na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdallah kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na shirikisho la soka duniani FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 ya mwaka 2023 kutokea klabu ya Young Africans. Shaffih Dauda mapema hii leo aliandika, anasema kijana anapaswa kurejea uwanjani kucheza mpira. Washauri na wasimamizi wake, mpira ni kazi yake. Kijana anapaswa kucheza. Sitaki kuamini kama protocol hazifahamiki kama nilivyozungumza redioni, ila mfumo wa mpira una sauti mbili, moja sahihi na moja uongo iliyokaa kimaslahi binafsi. Exceptional talent indeed, ila anastahili watu sahihi tu. Anachotaka ni kitu kidogo sana na njia yake ni rahisi sana. Huu ni ujumbe wa Shaffih Dauda ambao aliuandika kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kama ambavyo ripoti mbalimbali zimekuwa zikizungumza zaidi. Mchambuzi wa soka kutokea Wasafi FM Edo Kumwembe amekuja na chapisho refu zaidi kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo hafurahishwi au anachukizwa na namna ambavyo Jemedari amekuwa akichapisha taarifa kumhusisha Feisal Salum na Young Africans siku chache kabla ya michezo mikubwa kama Simba akicheza, Yanga akicheza. So Edo anaandika, nitawaeleza kitu zamani mwalimu mmoja journalism Deogratias Rutahindurwa nilimpelekea story iliyohusu mgogoro wa Yanga asili na Yanga kampuni, akaniuliza Yanga imefunga mabao mangapi ya kichwa? Sikuwa na jibu. Akaniambia sitaki story za akina mzee Mzimba, toka kafanyie kazi nilichokuambia. Usiku akanifundisha uandishi wa maana wa namna ya kubadili uandishi. Miaka 20 baadaye, waandishi wa leo ni wa kisasa na wanafanya kazi nzuri. Tatizo ni priorities ya story. Majuzi Simba ipo Kampala, kijana wangu Mkule akaniletea story ya wazee wa Simba kufanya press kutaka TAKUKURU ingilie kati uchaguzi wa Simba. Nikamwambia usiwavuruge Simba, sasa hivi wako Kampala wanataka kusikia wanachoweza kufanya baada ya kufungwa mechi mbili. Maandalizi ya mechi ya Simba ya kesho yanaweza kuvurugwa na story ya Fei kesho.
Au utasikia umeona Edo kajibizana na Jemedari. Hatujui nini ukubwa wa game preview. Hapo hapo kama tunataka kujadili professionalism ya mambo, tungeanza kujiuliza Fei alienda kufanya nini TFF? Kuna ulazima wa yeye kuwa hapo? Ana wanasheria wake. Wenzetu wanakwenda mahakamani kama kuna kesi za aina yani Greenwood, kama labda sio amehusishwa na masuala ya kingono, amebaka na nini na kina Mendy, sio hizi za shirikisho kwa maana FA. Yani hapa ilibidi tuambiwe tu kwenye email ya TFF au wanasheria wa Fei kwamba barua imepelekwa, lakini mambo ya kushuka katika NOA kwa ajili ya barua ya mkono tu kwenda kwa katibu muhutasi ni ya mwaka 1823. Hapo tuna shift from attention, hatujui sana kuhusu fitness ya Phiri au Baleke. Ndio maana nazipa X story hizi siku majibu yakitoka na posti. Hivi hivi napita kando zaidi ya yote. Kwa nini ni posti? Watu wale wale waliomgomea Fei mara mbili ndio hao hao wamepelekewa barua ya kuomba kuvunja mkataba. Waste of time. After all, sisi ni news outlets au football analysis, wenye akili nzuri watanielewa. By the way, ameandika Edo Kumwembe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusisha sakata la mchezaji Feisal Salum Fei Toto Fei Abdullah. TFF hawavunji mkataba wa mchezaji na klabu. Mwajiri au mwajiriwa ambaye ni Fei lazima akubaliane na waajiri wake ambao ni Yanga. Endapo Yanga watakataa, TFF wao watatafsiri kanuni na utaratibu wa kuvunja mkataba baina ya pande mbili, yani Yanga pamoja na Feisal Salum ambao hatoridhika ataruhusiwa kwenda katika ngazi ya juu zaidi. So ieleweke hivyo. Kesi ya awali ilikuwa ni uhalali wa mkataba wa Feisal na Yanga, na tayari kamati iliamua kuwa Fei bado ni mchezaji halali wa Yanga. Kwa sasa kesi ni kuvunja ule mkataba halali wa Yanga. Vifungu vya kuvunjwa kwake vitaangaliwa na kamati ya maamuzi ya pande mbili zitafikiwa. Endapo Fei atashindwa kwenye chombo cha TFF, ni ruksa sasa yeye kwenda CAS kutafuta njia nyingine juu ya kuvunjwa kwa mkataba. Yetu macho na masikio kusubiri na kuona namna ambavyo ili jambo litakwenda kumalizika, kwa maana Feisal Salum Fei Toto. Sasa naomba nikupitishe kwenye ujumbe ambao ameuandika Charles Abel. Huyu ni mwandishi kutokea Mwananchi Digital Communication. War journalism na peace journalism, kwenye namna ya ufikishaji habari kuna vitu viwili vinaitwa war journalism pamoja na peace journalism. Hii war journalism mara nyingi haina faida kubwa kwa mwandishi wala jamii aliyopo, zaidi kuibua matatizo, kwani huwa haitoi sana suluhisho, na hata ikitoa suluhisho linakuwa gumu kufanyiwa kazi kwa sababu limetolewa katika namna ya kutopokelewa vyema. Halafu kuna hii inaitwa peace journalism. Hii imekuwa na faida kwa sababu ujumbe na taarifa zinafikishwa katika namna ambayo haiachi majeraha kwa upande mmoja, lakini pia inasaidia kutibu matatizo kwa sababu ujumbe hupokelewa katika namna ambayo haikwazi upande fulani. Mwandishi ama mchambuzi ana haki ya kutumia aina yoyote kati ya peace journalism au war journalism, lakini inashauriwa sana atumie peace journalism hasa kwa bara letu la Afrika ambalo bado halijawa na uelewa mpana kwa mkubwa sana wa majukumu, faida na hasara za uandishi wa habari. Ninaweza kuulizwa pengine swali, kwa nini nimejumuisha wachambuzi kwenye concept ya journalism? Jibu ni rahisi tu kwamba kwanza, hakuna chuo cha wachambuzi wa michezo duniani, hivyo hakuna miongozo rasmi kumuongoza mchambuzi pindi anapokuwa anatekeleza majukumu yake. Lakini kwa vile mchambuzi anatumia vyombo vya habari kutimiza majukumu yake, kuna kanuni na misingi ya uandishi wa habari ambayo anapaswa kuifuata unless asiwe anatumia chombo cha habari. Kufuata hiyo misingi na kanuni ni lazima na wala sio hiari. Ni kama kanuni ya pi kwenye hisabati duniani kote. Pi ni 22 ya 7 au 3.14. Hauwezi kutoka huko unakojua wewe ukaleta kanuni na miongozo yako wakati ipo tayari ile inayotakiwa kufuata. Tujaribu kusaka maarifa kidogo kuhusu hizi concept za war journalism na peace journalism, alafu baada ya hapo kila mmoja ajitafakari atumie ipi kwa faida yake na jamii inayomzunguka. Ushauri wangu sio lazima, pia unaweza kuchukua au ukaachana nao katika kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. So mashabiki wengi wanaonekana kumind sana Jemedari Saidi Kazumari katika namna ambavyo amekuwa akitumia daraja la kuwasilisha taarifa Wakati ambapo kuna taarifa kubwa zaidi za masuala ya kimichezo ambazo zinahitajika kuweza kupewa coverage, kama ambavyo Simba anakwenda kucheza na Vipers, Yanga anakwenda kucheza na Real Bamako. Unazungumziaje tamko la Yanga pamoja na details ambazo nimezitoa hizi? Share na mimi kwenye comment.